Kwa majina naitwa Haika Asei, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, natokea ndaki ya biashara na uchumi. Vile vile ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma, ni gavana ndaki ya biashara na uchumi. Niko hapa kwa lengo la kuelezea machache ambayo siku ya jana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewafurahisha wanafunzi wengi sana, hususan wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Wanafunzi sana sana wanufaika wa mikopo, ikiwemo mimi ni mmoja wapo wa mnufaika wa mikopo hiyo. Tumefurahi sana kwa kitendo ambacho mama yetu Samia Suluhu Hassan alichokitangaza siku ya jana. Siku ya jana ametangaza kwamba atawaongezea wanafunzi wote wanufaika wa mikopo kwenye pesa ya kujikimu kiasi cha shilingi 10,000. Kama tunavyofahamu kwamba kwa maisha ya chuo ni maisha ambayo ni magumu sana, kiasi kwamba hata ile 8,500 ya mwanzoni ilikuwa ni pesa ambayo haimtoshelezi mwanafunzi. Ilikuwa inafika mahali mwanafunzi huyo 8,500 ile anatumia, anatakiwa atumie ndani ya miezi miwili, lakini ile miezi miwili inafika ile pesa ilikuwa inakuwa imeshakwisha. Lakini kwa ongezeko hilo tunatumaini ya kwamba itaenda kuondoa changamoto na pia itaenda kuwapunguzia wanafunzi wengi changamoto wale ambao walikuwa wanafika kila ikifika baada ya miezi miwili mwanafunzi unakuta tayari pesa imeisha, anaanza kula mlo mmoja kwa siku, wengine wanasema anapiga pasi ndefu. Lakini mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutatua changamoto hiyo.
Jina langu naitwa Flora John Jerome, ni mwanafunzi wa St. John's University of Tanzania, Dodoma. Nasoma Bachelor of Science in Nursing. Mtazamo wangu katika ongezeko la boom, kama Mama Samia Suluhu Hassan jana katika mkutano wake na vijana wasomi aliongezea ongezeko la boom kutoka kwenye 8,500 mpaka kwenye 10,000. Kwa mimi hilo ongezeko ni ongezeko kubwa sana. Kwa mtu mwingine anaweza akaliona kama ni ongezeko dogo kwa kusema labda 1,500 tu ni ndogo, lakini 1,500 ni kubwa ukilinganisha na maisha ya sasa hivi. Kwa mimi namshukuru sana kwanza. Namshukuru sana kwanza kwa hilo, kwa sababu ametukwamua. Kulikuwa na ile msemo mtu anasema sio iname. Inama lunch ipite au inama asubuhi ipite, ule tu milo miwili au mlo mmoja. Lakini kutokana na hivyo Mama Samia alichofanya basi kimetusaidia na kimetukwamua. Kitu kingine ambacho napenda kumshukuru katika uongezekaji wa ada, maana kuna wengine kabisa hawakugewa ada, lakini wamekaa after sometimes wamegewa ada. Kama mimi nilikuwa nalipa ada, nilikuwa inabidi nilipe ada milioni 3, lakini nimekuja baadaye nimelog kwenye akaunti yangu tena ya hii ya mikopo, nimekuta nimeshalipa milioni 2. Kwa hiyo nimepunguziwa mzigo mkubwa sana. Hiyo inasaidia wanafunzi wengi ambao walikuwa na kipato cha chini pia kupata nini? Kupata elimu. Maana kuna wengine walikuwa wanashindwa kabisa kusoma.
Kwa majina naitwa Daniel Fungo, ni mwanafunzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara Campus ya Dodoma. Nasoma shahada ya utawala wa biashara mwaka wa kwanza. Nipende kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia kwa wazo alilofikia la kuweza kutupatia mikopo, pia kuweza kuongeza kutokana na ule mkopo ambao tulikuwa tunapewa kwa maana ya bumu. Kipindi cha mwanzo ilikuwa haliwezi kufikisha zile siku ambazo zilikuwa zimepigiwa hesabu na serikali, lakini kwa saizi kwa fedha aliyoiongezea tunamshukuru sana kwa sababu itatusaidia kufikisha malengo na kufikisha zile siku ambazo walikuwa wamepigia hesabu.